Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi sana, utabarikiwa sana. Lakini pia ni vizuri pia kufuatilia kipindi hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Ufunuo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 21 inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji, zikawa damu. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Na huyu wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura Zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi. Palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkubwa ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka. Na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Nini fundisho hapa tunaposoma sura hii ya Ufunuo sura ya 16 inafunua nini? Sura hii ya Ufunuo sura ya 16 wa Yohana inafunua namna itakavyotokea baada ya unyakuo wa Yesu siku ya mwisho. Ufunuo 16 mstari wa kwanza inaeleza wazi sana. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Unaona, kumbuka sura ya 15 inafunua wimbo wa Musa na mwana-kondoo utakaoimbwa na wana wa Mungu baada ya kushinda hukumu na kutubia uchafu wao wote. Ufunuo 15 mstari wa pili. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Katika siku za mwisho au siku ya Kiyama, tukio la kwanza kabisa atakaloanza nalo Yesu Kristo na malaika wake ni unyakuo. Unyakuo utatanguliwa na ufufuo wa wafu na baadaye walio hai kubadilishwa miili ya kimbingu. Na jambo hili litafanyika duniani kote au dunia nzima, juu ya mataifa yote na makabila yote, na halitazidi dakika moja. Rejea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52 hadi 53 inaeleza wazi sana. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Unaona, Wateule wa Mungu walioshinda dhiki kwa kutubia dhambi watakuwa mawinguni wakimlaki Yesu Kristo. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Baada ya Yesu kurudi mbinguni, baada ya kunyakua watu na watakatifu, ghadhabu ya Mungu itaanza. Na hii sura ndiyo imeeleza ukweli na uwazi kabisa. Maanake ghadhabu ya Mungu itaanza upesi kwa malaika saba wakimimina vitasa hivi ili watu wapate kutubu. Lakini ufunuo wa Yesu huu, Yohana alioneshwa watu hao hawatatubu, badala yake watamtukana Mungu. Rejea sura hii ya Ufunuo 16 mstari wa 21 inaeleza wazi sana. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu, na wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe. Unaona, kwa maana pigo lake ni kubwa sana. Hivyo omba sana mwisho mwema, na dhiki unayoipata uitumie kama mtaji wa kumjua Mungu na kutubu dhambi zako ili upate kupona. Mkumbuke sana Ayubu. Ayubu pamoja na kwamba hakuwa na dhambi, lakini alisimama imara kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, wala hakumtukana Mungu wala kulikufuru jina lake. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na moyo wa kutubu dhambi zetu na kuwa na mwisho mwema. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.